Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio TV. Wakili msomi kutoka Tanzania si mwingine ni Peter Madeleka. Peter Madeleka katika mtandao wa Twitter amempongeza mbunge wa Arusha mjini, si mwingine ni Paul Makonda. Paul Makonda alishawahi kunukuliwa akisema kwamba wanyonge msikimbilie mahakamani. Hiyo ni kauli ambayo Paul Makonda alishawahi kuitoa wakati wa kampeni zake. Lakini Peter Madeleka ameamua kuambatanisha pamoja na picha ya Paul Makonda pamoja na kauli yake ambayo alishawahi kuzungumza na Peter Madeleka, akaja kusindikiza na maneno yafuatayo katika chapisho lake, na nukuu maneno ya Peter Madeleka, na nukuu, bila kuathiri, without a prediction mambo yake mengine kwenye hili. Mheshimiwa Paul Makonda alisema ukweli kwa unyenyekevu na waomba muungane nami kumpa maua yake. Wewe uliwahi kuona wapi dunia kesi ya ugaidi ikisikilizwa kwa siri? Akaweka emoji mbili hapo za kucheka. Hayo ni maneno ambayo Peter Madeleka ameandika katika mtandao wa Twitter, ambapo ameandika maneno hayo baada ya mahakama kuomba kesi ya ugaidi iweze kusikilizwa kwa njia ya kificho. Ndio maana Peter Madeleka ameamua kuja na kauli hii ya Paul Makonda. Tuna wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, ukituambia nini mtazamo wako kwa hichi ambacho amezungumza Peter Madeleka ambaye ni wakili msomi kwelikweli kutoka Tanzania. Tuna wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.